Familia zilizoko maeneo ya Nyamasaria na Kakola zinakadiria hasara kubwa baada ya mali pamoja na mimea yao kusombwa na mafuriko hayo. Haya yanajiri baada ya mvua kubwa kunyesha eneo hilo na kusababisha mamia ya watu kuhama makazi yao kuelekea nyanda za juu.
Watu wa Kakola Ahero kila kitu wanaenda. Sasa sisi tutafanya namna gani?
Nyumba nyingi katika maeneo haya zimezingirwa na maji na imewabidi wakazi wa maeneo haya kuhamisha hata mifugo na mali waliookoa. Sasa wanaitaka serikali kutoa usaidizi na kujenga kuta na kuchimba mitaro ili kuzuia mafuriko, kwani wanahofia kwamba mvua hii itafanya mafuriko kuongezeka pale kiwango cha maji katika mito ya Nyando na Miru itakapoongezeka na hata kuvunja kingo zake. Shirika la Msalaba Mwekundu linahofia kwamba huenda daraja hili la Nyamasaria lililoko barabara ya Kisumu kuelekea Ahero likasombwa na maji kufuatia mafuriko ya mvua iliyoanza tangu Jumapili. Baadhi ya nyumba katika kijiji cha Kakola zimesombwa na maji huku mafuriko hayo yakisababisha hali ya mtafaruku kwa wakazi hao. Huku hayo yakijiri, wachimba migodi eneo bunge la Nyatike kaunti ya Migori wamelazimika kukomesha shughuli ya kuchimba dhahabu kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa sehemu hiyo.
There is that water that is coming underground, plus the rain water that is coming from above. So it makes the work so much difficult.
Akizungumza na wanahabari hii leo, mwenyekiti wa chama cha uchimbaji migodi mjini Nyatike Bwana Jackson Ochieng sasa amewataka wachimba migodi eneo hili kuahirisha shughuli hiyo hadi mvua itakapopungua ili kuzuia maafa zaidi.
We are actually coming up with the dikes. We hope from the new financial year we shall be having a tender to procure a contractor to construct stronger dikes.
Wataalamu wa utabiri wa hali ya anga wanasema kuwa huenda mvua hizi zikaendelea hadi mwezi wa 5. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.